Kama hii inayotokana na kujitakia mwenyewe, ndio huwa zinabeba masharti ya kuzimu ya shetani. Sizungumza habari ya mafrimason hapo. Zinabeba masharti. Unajikuta katika aina ya maisha ambayo ulijiingiza kuishi hapo, kuna sharti moja ama mawili ya kwamba sasa umeona ushaingia mkenge hapo, sasa wataka kutoka. Kutoka ndio yule kijana tajiri kijana akamfuata Yesu akamuuliza, nifanyeje Bwana niweze kuurithi ufalme wa Mungu? Akaambiwa, mpende Bwana Mungu wako, umefanya. Akasema hayo yote nayafanya, ila kuna mahali alikuwa amejiingiza ambapo Yesu hakupagusa pale mwanzo. Kwa hiyo kanisani utakuja, maombi utafanya, mengine yote utafanya, sadaka zako utatoa, lakini kuna maeneo ambayo unakuwa umejiingiza wewe ambapo si kazi ya Yesu kukuambia. Ilikuwa ni rahisi kwa Yesu kumwambia hicho, lakini kwa sababu ilikuwa sio kazi yake, yeye alimpa zile basics, alimpa zile ambazo zinamhusu yeye. Kwa nini zilikuwa ndo zinamhusu Yesu? Kwa sababu ndiyo kauli ambaye Mungu alikuwa anasema na taifa la Israeli kila siku. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, si kwa akili zako zote. Hayo tu, hayo ndio yamefungamanisha mengi, kwa sababu ukimpenda Bwana Mungu wako kwa hayo yote, hautaingia vichochoroni kwa shetani. Sasa yule mtu Yesu akamwambia, na umpende tu Mungu, ukimpenda uko sawa. Akasema mbona mimi nampenda? Akasema kwa wewe unampenda Nenda kauze mali yako sana. Akasema nini? Hapo ndipo mahali alipokuwepo sasa. Anaitafuta faraja, anataka kuingia kwenye ufalme, lakini hawezi kuingia, maana amekamatwa na sharti la kile ambacho kimemshikilia, ambacho yeye amejiingiza huko. Lakini kanisani anaenda, sadaka anatoa, kila kitu anafanya, kuimba ataimba na kuhubiri atahubiri. Lakini kuna mahali hawezi kutoka, na kuna jinsi ambavyo Roho Mtakatifu hawezi kuvuka mipaka akamfikiria. Ndio maana Yesu akamwambia, haya yote umefanya sawa sawa, anaenda kauze mali alafu njoo unifuate. Kwani aliweza kumsogelea? Hakuweza kumsogelea. Sasa leo watu wanataka waishi aina fulani ya maisha, wakabebe maumivu yao huko kwa sababu ya upuzi wa maisha fulani wanaoishi na hawataki kuacha. Alafu kesho akipata yale maumivu, tumishi, yaani kule nyumbani ndio kufanya kabisa. Nilisemaga mimi nikasema sijaitwa kwa kazi hiyo. Wapo walioitwa, nendeni mkalishweni keki kule. Ndio wana kila kitu, wana zana zote kwa ajili ya hizo. Lakini huku kuna faraja moja tu ya Roho Mtakatifu ambayo inahitaji nidhamu na adabu. Ndio yule mtu aliambiwa, uza sasa, nenda wewe, acha kila kitu chako, sasa ndio unifuate mimi. Kwa maana yake nautaka moyo wako tu uambatane na mimi tuweze kwenda sasa. Yaani mimi moyo wako nikiupata, twende mbinguni, nitakuingiza. Moyo wewe hutaki kumpa. Na moyo maumivu yanakaa wapi? Niulizane jamani, si tujiulize tu, kwani maumivu yanakaa wapi? Si ni kwenye moyo? Kama ulimpa huo moyo, kwa nini maumivu yanakaa ndani ya moyo? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Na ukajifunza. Utafute huo moyo wako unaobeba maumivu, mara umebeba hivi, mara umebeba hivi. Hizo ni namna vitu vilivyojaa ndani ya moyo ndio vinakupa kutafuta faraja isiyotokana na Mungu. Na yule mtu alikuwa anatafuta faraja hiyo, akaambiwa hapa kwangu hakuna hiyo faraja. Hapa kwangu kuna faraja moja tu. Hivyo vyote visiwe na nafasi kwenye moyo wako. Chochote ambacho umekibeba kwenye moyo wako, hakikisha unadondosha, kisiwe na nafasi yoyote kwako. Alafu sasa wewe njoo tu. Tena utaona njia nyepesi, maana huo ndio mzigo wako. Wewe uliyekaa hapa, hayo ambayo usiotaka kuachana nayo ndio mzigo wako huo.
Wa kukuzuilia usipate faraja ya kweli kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kila siku hautosheki, hatutosheki. Kila siku waona waonewa, kila siku wataka sijui ufanyiweje. Yaani moyo wako wataka ufanyiwe namna fulani kwa sababu ya kile kilichoko ndani ya moyo wako. Nani alisema hicho ndio halali yangu? Ayubu mwanzoni alipokuwa na Bwana aliona kila kitu sawa, vimeondoka sawa, lakini mimi bado nina Mungu. Alipoitafuta faraja, marafiki zake wakampa faraja. Walimpa faraja iliyobeba kiwango cha wao, wakamtoa kwenye ile faraja ya Mungu ambaye ilimpa yeye kumwambia mke wake, hebu usiniletee upumbavu, ambaye ilimpa yeye kusema kila kitu kiondoke, mimi nilikuja uchi na uchi nitarudi. Awakaondoa ile faraja ya Roho Mtakatifu ambaye ilikuwa impe Ayubu kukaa katika hali ya maumivu na uchungu na mambo yote ambaye angempitisha Mungu hapa akae na avuke akiwa salama. Wale kina Elifazi wakaja wakaondoa ile faraja, wakaleta mambo yao, wakabandikiza faraja kutoka kwa adui. Ayubu akasema ni mimi? Hapana, sio mimi, na ilaaniwe ile siku ambayo mama yangu taarifa zilifika kwamba amezaa mtoto wa kiume, sio ametungiwa mimba mtoto wa kiume. Tayari ameitafuta faraja kwa sababu ya mtazamo wa macho ya damu na nyama. Mwanzoni alikuwa na mtazamo mwingine, moyo wake ulikuwa na Bwana, lakini moyo wake aliwapatia kina Elifazi, akauondoa kwa Bwana. Na alipowapatia kina Elifazi, waliuchukua moyo wake, si ndio walikaa naye chini sasa. Ehe, wakasemezana, wakasema Mungu alienda akaondoka, wakasemezana, wakasemezana, wakasemezana mpaka ikafika mahali kilichokuwa kinaenda kutokea sijui ni nini, kwa sababu ya muda ulikaa sana na zoezi lile lilikuwa sio la mwendo mrefu, lakini likawa la mwendo mrefu, na mpaka ikafika mahali ndio Bwana akasema, we Elihu, we hebu ondoka, nenda, nenda kwa ukoo ile nafsi. Ndio Elihu akaja, ndio akawasikiliza kwanza wale wanasema upumbavu wao, akasema nyinyi hamna akili kabisa, nilifikiri nyinyi wazee mna akili, kumbe hamna akili. Kaeni huko pembeni. Ndio akaanza kusema na yeye Ayubu kwa neno la Bwana. Kufanya nini? Kurejesha tena moyo wake uweze kumrudia Bwana, ndipo Bwana aseme naye. Sisi tumefundishwa unakuwa mbali na Bwana uweze kumsikia Bwana. Sio kwamba uweze kumsikia Bwana kabisa, na watu wengi ndio wanajifariji hapo. Unaweza ukamsikia akisema, unaweza. Kwani Farao alipofanywa moyo wake kuwa mgumu, si alisikia Mungu aliposema huu moyo usiwe mgumu, si alisikia na akakaa nao akaubaki. Kwa hiyo nafsi yangu mimi kama mwanadamu natakiwa niipate faraja ya kweli. Na shetani sasa katika yale yote aliyoyaweka katika ulimwengu wetu huu tunaoishi ndio unaotuondoa kwenye hiyo faraja. Alafu sasa natembeza bango la maumivu yangu mtaani huku na kule, nitakuja kwa Nehemia, Nehemia, yani mimi moyo wangu umeumia, hayo ni maumivu yangu mimi, ni bango natembeza. Salome, yani acha tu huyu mtu huyu, mimi sijaelewa, ni kwa sababu tu tumeokoka. Kwa Debora nitasema kwamba yani kwa kweli mimi kwanza kufanya kazi na huyu mtu hata sijui kwamba naweza kufanya kazi. Kwa huyo mimi sasa unatembeza bango la moyo wako ulivyo chakachuliwa na adui, ukifikiri kwamba utapata faraja. Nataka nikufundishe kitu kimoja. Hakuna kitu kikubwa kama kunyamaza kimya. Na si kwamba unanyamaza tu. Kunyamaza ni dalili za ukuaji wa kiroho. Watoto ndio hata sasa hivi unaweza kuwasikia wanapiga makelele tu hapo. Unawasikia tu hey, hey, hawasemi kitu. Wanafukuzana lakini wanapiga makelele. Dalili za utoto. Hey, Sisi tulikuwa watoto tunasindikizana siku ya Christmas, tumevaa nguo mpya, twaenda, tumealikwa sijui kwa unani huko kwenda kula pilau, tumebebana, tumeenda, tumeshakula pilau, tumeshamaliza, tunasema sasa tunarudi. Wala wanasema tunawasindikiza. Wana tunakuja njiani ni makelele, ndio tulikuwa tunaona ndio Christmas. Hey, hamna kitu cha maana. Na tukifika wanashangaa tushafika kwetu. Na tunasema twende tuwasindikize. Ni utoto. Ni utoto. Maturity ni kunyamaza. Faraja ya Roho Mtakatifu haipigiwi debe ndio ifanye kazi. Iko kwenye system na system yake iko hai, ila inawataka walio hai ndani ya system hiyo. Kama siko hai ndani ya hiyo system, ukiona wewe ni mtu wa kelele na mambo mengi, hauko ndani ya hiyo system. Nikueleze. Ukishaanza kukua, mimi wanakuja watu wanafunzi wanakuwa ni pie pie pie, hata Esther sasa ameanza kukua. Unaona tu kitu kidogo ni pie. Yaani ni dalili ya moyo una mahangaiko. Ni dalili mbaya, si dalili nzuri. Ukuaji wa kiroho unampa mtu kunyamaza hata kama yako magumu, kwa sababu uko ndani ya system, yuko mshughulikaji ambaye ni Roho Mtakatifu, mfariji wetu. Hiyo ni huduma ambayo alipewa na hahitaji mimi nimpigie makelele. Nikienda kumwambia Salome, nikienda kumwambia Dabora na nani na nani, sio kwamba ndio nitamfanya Roho Mtakatifu aje sio anifariji ama atengeneze. Hamna. Nikiwa ndani ya system hakuna kinachojificha, kila kitu kinaonekana. Na kwa jinsi hiyo yeye anachukua nafasi. Kunyamaza, mimi nasema kunyamaza, kupiga makelele huko mtaani, ila unamwambia yeye, kipeleka kwake pia bado hatafanya kwa sababu umepiga makelele. Ayubu alipiga makelele mwanzo kwake, lakini hakufanya kwa sababu Mungu alikuwa na muhula wake wa kushughulikia hili, kwa sababu lilianza na yeye. Hii ndio kile ninachosemaga kwamba nilijifunza. Nilikuwa napiga makelele sana kule mwanzo, huko nyuma huko, lakini nilipokuja kujifunza nikaelewa. Nikajifunza kila ninapoona jambo ambalo haliko sawa linajitokeza, huwa najua kuna mlango unaenda kufunguliwa. Kwa hiyo mimi nilivuka mazingira hayo ambayo ndio nasema ni ya utoto, kwamba wewe ukibaki hapo unaangalia tu pale, sasa itakuwaje, uko hapo tu unazunguka. Vuka hapo uone kile kinachokuja kutokea baada ya hicho. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa ndani ya hiyo system hakuna kitakachokuangamiza na hakuna kitakachoangamiza chochote cha Mungu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Hakuna. Yeye kwa mfano tukisema kama ni kazi ya Mungu, yeye ndio mwanzilishi wa huduma, na kama ndio mwanzilishi na ndiye mkamilishaji. Tukisema habari za wokovu, yeye ndio mwanzilishi wa wokovu na ndiye mkamilishaji. Haya, kinakusumbua nini sasa wewe huko barabarani? Kinachotusumbua ni kitu kimoja tu, kukaa nje ya system. Alafu hatuoni kile tunachotaka kuona ama kile tunachotakiwa kuona, na hata tukipiga kelele hata kwake hatuoni kikifanyika. Ile faraja ninayoitaka sioni nikiipata. Faraja inaanzia moja kwa moja katika yale machungu na yale maumivu yakiwa bado yamebeba uhai wake. Hiyo ndio faraja ya Roho Mtakatifu. Hizi faraja ambazo watu wanakimbia kimbia nazo hizi sio, hamna kitu hapo. Faraja inaanzia wakati maumivu yako unaona kama vile kuna zege limewekwa pale kwenye kibao cha moyo, kwamba yale yanayoendelea unayaona, nayaona kabisa, nayaona kabisa yamefika kwenye moyo, lakini siyaoni yakivuka ile zege iliyosiribwa pale kupenya Kwenye kilindi cha moyo hata nianze kuwewesuka, sioni. Sasa hiyo ndio faraja ya Roho Mtakatifu. Hizi nyingine zitakupa, kama hii itakupa tena hii ndio inawafanya watu wanazurura sana. Unakimbia huku na kule na kule na kule, kwa sababu dalili ya kuonyesha umepoteza tumaini, hauna tumaini. Sasa kimalizia hivi hata leo hata andiko hatusomi jamani. Naomba nisome Yohana wa pili sura ya pili angalau maana yake tutamaliza tu hapo. Unapitia maumivu makali, waraka pili wa Yohana sura ya pili. Mtu anapitia maumivu ambayo yanatokana na uasi. Uasi. Tunaishi kwenye uasi tukijifariji wenyewe, lakini hatufarijiki na faraja tunayojifariji wenyewe, kwa sababu sio faraja inayotufariji sisi ama inayotakiwa kutufariji, kwa sababu ndani yangu kuna uasi na kuna kutokutii na mengineo. Waraka wa pili wa Yohana sura ya pili mstari wa 4 anasema hivi: yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo. Kipengele hicho tu kwanza na nijitafute. Je, mimi nashika amri zake? Kama sishiki amri zake na sinijitambue tu kwamba mimi ni muongo, ndipo sasa ninapoingia kwenye maombi nimwambie Bwana nisamee kwa uongo wangu huu. Tena hata sio uongo, ni utapeli. Ni muongo, nisamee kwa uongo wangu huu. Nimejifunza sasa kuwa mkweli kwako ili niweze kuishi kwenye system yako. Kwa hiyo la kwanza, mimi muongo. Lakini anasema wala kweli haimo ndani yake. Jamani, mtu huyo atakwambia anasoma Biblia. Kusoma Biblia sio issue. Anayetafsiri, anayehamisha kile ninachokisoma kwenye Biblia ili kiingie ndani yangu, anayehamisha kinachotoka madhabahuni. Hivi mimi nafundisha, anayehamisha hili neno kuingia kwenye kibao cha moyo wa mtu hata kwenda kufanya mabadiliko, sio mimi. Mimi ni kipaza sauti tu ambaye ninatoa kuwafikia wanaokusudiwa. Lakini anayehamisha jamani ni Roho Mtakatifu ndio anahamisha. Sasa kama mimi tayari neno lishanikamata hapa, la kwanza, mimi sishiki amri za Mungu. Akisema hivi mimi nafanya vile, akinitaka hivi mimi naenda vile, akinionya hivi mimi na kiburi nafanya vile. Hapo tu pananionyesha kwamba mimi ni muongo. Tusitafute vitu vikubwa, hivyo vidogo twakaa navyo na ndivyo vinatupeleka jehanamu. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni muongo, ina maana kwamba kweli haikai ndani yangu. Hata nikisema kuyasema maandiko jamani, hata shetani jamani, si wanachuo chao, nilishawaambia wanachuo chao kule kuzimu, na watu wake wanasoma huko, wanafundishwa namna gani ya kuwakamata watakatifu. Ndio wewe udhanie kwamba ni kweli. Wewe unafikiri ile technique aliyoitumia kwenda nayo kwa Hawa imekufa? Ile elimu iko mpaka leo, watu wanafundishwa kizazi na kizazi na kizazi. Na sasa hiyo roho sasa ndio inamwagwa kwa wingi huku duniani ili kuwadanganya wengi. Juzi tu nasikia kiboko yule alikuwa anaitwa kiboko wa wachawi huku Tanzania. Akasema, mpaka nikasema kwanza nikacheka. Alafu nikasema ama kweli dunia sasa ime. Akasema mimi sijawaelewa nyinyi. Eti mnasema mnaenda mbinguni, mnaenda mbinguni. Mnaenda mbinguni kufanya nini? Mnaenda mbinguni kufanya nini? Mimi Ni mtumishi. Tena nakwambia hivi, nataka pesa, usinieleze habari ya mbinguni. Wewe kama unataka mbinguni ni wewe, mimi nataka pesa. Nasema hivi tena nakwambia wewe, hivi ninavyosema ndio nasema. Ni Mungu akiniletea mbingu hapo na pesa hapo, akaniambia chagua ipi, nitachagua pesa. Nilishafanya utafiti wangu nikaona kwamba mbinguni hakufai. Hapo ndo palimfanya nikacheka. Nikaona mbinguni hakufai tena, hakunifai mimi kabisa ninayetaka pesa. Sasa kwa nini niende huko? Siwezi kwenda huko mimi. Eti mbinguni hakuna kula, hakuna kulala. Nani aende mahali ambapo hakuna kula chakula? Na huko kuna chips, kuna kuku, kuna. Aliongea vitu vingi, upuuzi, ujinga, ila vilichekesha sana. Sasa wakati mimi nataka kwenda katika njia zingine, neno linasema kweli haiko ndani yangu. Kweli kutokuwepo ndani yangu sio lazima nionekane nimeenda kuzini. Jana Bwana alikuwa ananifundisha neno la kutoka kwenye Mathayo, lile nielezee tu kwa sababu nafunga. Mathayo Petro, kile kipindi alichomkana Yesu, ni sura 20 na ngapi ile? Sura Mathayo mstari wa 69. Lakini kwa sababu mnaufahamu tuachane naye. Petro alimkana Yesu mara tatu. Hilo ni swali nilikuwa naulizwa, namna tunavyomkana Yesu. Kumkana Yesu sio kwamba lazima niseme kwamba mimi simjui. Petro alifanya mara tatu. Akasema nyinyi kila itwapo leo. Tena sasa ilikuwa ni kwenye saa 3 sio saa 4, akasema tangu watu mmeamka mpaka sasa kuna watu wameshanikana mara nyingi. Niliogopa. Wameshanikana mara nyingi sana. Sasa kumkana kwa namna gani? Pale mahali ambapo amri yake haikai ndani yangu, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo. Huyu ni muongo kwa sababu gani? Ameshamkana Yesu. Udhihirisho wa kuwa na Yesu Kristo ni kukaa kwenye amri zake, na udhihirisho wa kumkana, kumkataa ni kukaa nje ya amri zake. Mimi sijui watu kanisa tunatakiwa tuhubiriwe injili gani. Akasema Petro alinikana mara tatu, lakini kila siku kanisa langu linanikataa na linanikana. Tunamrudia bila kujua kwamba tulishaachana naye. Wakati ndo na makorokoro yako unataka kwenda kuomba, na wakati una ratiba zako umepanga za kwenda kwamba mimi saa 12 ndio naomba. Ulishaachana naye tangu asubuhi. Saa 12 unaingia kwenye maombi. Kwa nani wakati yeye hauko naye tena? Akasema sasa haya ni mambo gani? Akasema kila dakika nakana kwa sababu kweli yangu haikai ndani ya watu. Na hii kweli haikai ndani ya watu kwa sababu ya kile ambacho mioyo yetu inatangatanga kwayo. Mioyo yetu inapokuwa inatangatanga huku left right left right, inazuia mimi kukaa kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo system, hata ndio Roho Mtakatifu aweze kufanyika kuwa faraja. Mimi nimemwona Bwana akiwa faraja. Unajua, tukizungumza habari ya faraja, ni ifunge kwa kusema kwamba faraja huwa inatoaga pia majibu. Kuna faraja ambayo tulisema faraja ambayo inakupa wewe kuvumilia ili ufikie kwenye faraja kuu. Sasa kile kipindi cha uvumilivu Roho Mtakatifu ndo anakuwa yuko hapa. Sasa kipindi hicho inategemea ni nini na ni, yani ni jambo gani, ni kitu gani. Lakini kuna namna anaweza. Mimi jamani nimemsikia akinifundisha namna ya kujibu vitu ambavyo vilikuwa vigumu. Alafu najiuliza na sasa mimi nitasema nini hapa? Najiuliza, alafu nasema kama nimwambie hivi nasikia utakuwa umedanganya. Unaona uzuri wa kukaa kwenye system. Nawaza mimi sasa kama mwanadamu. Nasema Bwana wewe wajua. Sasa mimi nakaa nasubiria huo wakati kitakachokuja kujitokeza nitaingia nacho. Yaani nitaenda tu.
Sasa kama mtu anataka kunipiga anipige, kama mtu anataka kunihukumu anihukumu, lakini sasa sijui nifanyie kwa sababu sitaki kutoka nje, nataka nikae kwenye system. Yaani unashangaa wakati uko karibu na muda huo, ama na kukutana na mtu huyo, ama na kupeleka hiki ama kufanya hivi, ananiambia ukifika mweleze hivi. Jibu rahisi, lakini kichwa kilikuwa kishazurura mpaka kutaka kufika kwenye uongo. Lakini jibu linakuwepo rahisi ambalo halina stress. Kwa hiyo nafika nalisema na kila kitu kinaenda sawa. Sasa hapo ndipo mahali ambapo tunaona utendaji wa faraja unaoleta amani sasa, unaozalisha ile amani ya Kristo Yesu ndani yetu. Hii maisha ya msaragambo ya kwamba sijui yani kughafilika ndani, hayo maumivu ambayo tunaosema hayatakuwepo. Na hata kama yatajitokeza kwa sababu kuna tukio limefanyika, yatakuwa ni kwa kipindi kifupi, lakini suluhisho litatolewa na yeye kukuondoa ama kukunyanyua. Ni kama vile atakuja tu na mbawa zake wakusombe fya mahali ulikuwa umestack, waondoke na wewe. Hivyo ndivyo ambavyo faraja inafanya kazi. Nafikiri tumejifunza sana kuhusu faraja. Hata sasa bado nimekatiza, lakini neema Mungu itatutosha. Vile ambavyo vimebaki tutaona namna gani ya kuvijazia katika hatua nyingine ambayo tunakwenda kuingia. Lakini faraja ya Roho Mtakatifu ndio inatubeba katika mwendo wetu, kwa sababu huku duniani Yesu alisema mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa faraja ya Roho Mtakatifu ndio inatuendesha kwenye dhiki hiyo. Maana nikasema kwamba ili ukae kwenye system, I say usijilazimishe kunyamaza, jifunze, mwambie akufundishe ili iwe sehemu ya maisha yako. Then utakuwa unaona vitu na kuviangalia na kuvitazama kwa mtazamo mwingine. Na wakati watu wanahangaika hangaika wanasema sijui.